Siku ya leo nataka kuongea juu ya Forests of Life. Nataka kufundisha juu ya misitu ya maisha. Wakati mwingi tunaposoma katika Biblia ama katika mafundisho yetu huwa tunaongea juu ya milima, huwa tunaongea juu ya mabonde, huwa tunaongea juu ya kupita katika maji mengi. Umesikia watu wengi wakisema wako katika jangwa. Kwa hivyo mambo yale huwa tunaona in the physical yanaweza kutufundisha mambo pia yaliyo katika ulimwengu wa kiroho. Vile huwa tunaona maji mengi ni hatari, especially when there is a flood. Na wakati unaona unapita katika maji mengi, wakati mwingi inaweza kuonyesha ishara ya majaribu makubwa. Unaweza kujiona katika milima, unaweza kujiona katika mabonde. Biblia imesema unapopita katika bonde la uvuli wa mauti, the valley of the shadow of death, Mungu hatakuacha. Yesu akasema utanenea milima katika maisha yako. Kwa hivyo mambo yale huwa tunaona in the physical yanaweza kutufundisha what happens in the spiritual. Kuna watu wengi wanatembea katika misitu, na misitu nitakayoenda kuzungumzia siku ya leo, wengi lazima tukubali hii misitu, lazima tuipasue ndio tukutokea upande ule mwingine wa maisha. Na wengi pia hupotelea katika misitu hii ambayo nitazungumzia. Wengine wametekwa, they have been stranded in those forests. In a forest you can be stranded. Sijui kama umesikia watu waliokaa kwa msitu siku 3, wiki moja, wakakaa mwezi moja. Kuna misitu mikubwa duniani ambayo unaweza ukicheza unaweza kupotelea pale, na kuna hatari pia ya kuliwa na wanyama usionekane tena. Shetani hugojea watu. When the Bible says the devil is like a roaring lion, shetani hungojea watu katika hiyo misitu, na hapo ndio humalizia wengi. Ninaomba siku ya leo hautamalizwa katika misitu ya maisha katika jina la Yesu. Na ninaomba kupitia hili neno Bwana aangazie watu wengi. The Bible says that the entrance to your word bringeth light and understanding to the simple. Wacha tunapoingia katika neno la Mungu ukaweze kuangaziwa. Na ninaomba kuna nuru itaingia katika maisha yako. Hata kama ulikuwa katika msitu mmoja, Mungu atakuonyesha njia ya kutokea katika jina la Yesu. Atakushika na mkono wake wa kulia wa utakatifu, atakwambia njia ndiyo hii. Utasikia neno nyuma yako linalokuambia njia ndiyo hii, iendee na utatokea upande ule mwingine. I release you today from every forest of life in the mighty name of Jesus. Not by might nor by power, but God will be your helper today as he comes to intervene on your behalf. May God send his angels to rescue everyone who is in a forest today in the mighty name of Jesus Christ, to the glory and honor of his name. Praise the name of the living God. Ningetaka tuingie katika neno la Mungu, na ningetaka tuanzie Ephesians chapter 2 and verse 10. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them. Praise the name of the living God. The Bible says we are his workmanship. Sisi ni kazi ya mikono yake, na ametutengeneza kwa kazi njema, unto good works. Mungu alitutengeneza kwa kazi alikuwa ameandaa ili tukaweze kuitembelea. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna njia Mungu alikusudia ukizaliwa utaitembelea ndio utimize kusudi lake. Na kuelewa ile njia ambayo Mungu amekusudia ukaitembelee ndiyo jambo la muhimu katika haya maisha. And that is why Paul was praying for the church in Colossae, that God may fill them with the knowledge of his will in all spiritual wisdom and understanding. Hakuna kitu cha maana katika maisha haya kama kujawa na mapenzi ya Bwana katika hekima yote ya rohoni na ufunuo. Kwa sababu kabla haujazaliwa, Mungu alipokutengeneza kuna kazi alikuwa ameona. Na akajua akikutengeneza, you are wired for something. You are fashioned. Workmanship is like the work of art. Ni kama kutengeneza podium kama hii. Kabla mwenye kutengeneza podium alijua ni ya kazi gani.
That is why it is not 10 feet high, kwa sababu haitafanya kazi yake. And that is why the Bible says that that work, the Bible says, which God hath before ordained. You are created unto good works that were ordained before you are created. Mungu kwanza aliona kazi ya Apostle Kimani, ndio akaniumba, akijua I am fit for that work. Manufacturers ambao hutengeneza vitu tofauti, kama wanatengeneza tingatinga, huwa wanaona ni kazi gani inaweza kufanya. Wanaangalia mashini za kupanda ngano, wanaangalia mashini za kuharvest. Kazi hiyo kwanza ilikuwa inafanywa na mikono. Necessity is the mother of innovation. There was a need, and then the need brought forth innovation. Na ndiposa hata Mungu aliona kazi, alafu hiyo kazi ikafanya akaniumba na akakuumba. Na akajua ya kwamba utaitembelea njia hii ndio utimize kazi yake. Lakini shetani naye kazi yake ni kukosesha watu njia, ni kupoteza watu, ni kuwaondoa katika hiyo njia, wanajipata wameingia katika misitu ya maisha. Praise the name of the living God. I want to describe a number of forests in life, maybe about 7 of them. Number 1 forest ambayo inaweza kukuondoa katika mapenzi ya Bwana, it is a forest of marriage. Unaitwa msitu wa ndoa. Kila kijana aliye mahali hapa uko katika huo msitu. Msitu wa ndoa. Unaangalia wanaume kama 1000, unashindwa sasa ni nani anaweza kutengeneza husband. Wengine ni warefu, wengine ni wafupi. Wengine ukiona jambo nzuri katika maisha yake unakuta kiatu hajali kupiga rangi blush, lakini ni gifted. Inaitwa forest of marriage. Na wengi tunaweza kupotelea pale. You can enter into a wrong marriage and then you destroy your assignment in the kingdom. The forest of marriage. Ukiingia in the forest of marriage, if you are not careful, my brother, my sister, if you are not careful, you can get lost in that forest. Na wengine wetu, adui huwa anafanya we make a hasty decision. When you come to the forest of marriage, don't make a hasty decision. You can get deeper in the forest. Instead of getting the right partner. Praise the name of the living God. Hallelujah. You get the wrong person ambaye katika maisha yako anaweza kuwa kizuizi kikubwa cha wewe kutimiza kusudi la Mungu. Wakati nilifika katika ule msitu wa ndoa, niliogopa na nikaambia Mungu, mimi sitaki kuoa. Because niliangalia wadada wengi. Unaangalia mmoja unamwanalyze, unakuta kuna kitu hesabu haingii. Unaangalia mwingine unafanya hesabu unakuta haingii. Unafanya mwingine hesabu unakuta haingii. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na hata yule hesabu inaingia, unajua jambo moja, the heart of man is deceitful. Ugonjwa wa mwanadamu ni moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu, na uko na ugonjwa wa kuficha. Hauwezi kujua mioyo ya watu. Hata kama mtu atakupendeza kwa sura, hauwezi kujua mioyo yao. Hauwezi kujua moyo wake unakaa namna gani. Moyo ni mdanganyifu na uko na ugonjwa wa kuficha. Sasa ukifika in the forest of marriage, lazima utoe elio vizuri na ishike mbinguni, isishike mahali pengine, ndio Mungu akakusaidie ukatoboe ule msitu. Kama uko in the forest of marriage, may God help you. May God uphold you with his righteous right hand. Praise the name of the living God. Getting into a wrong marriage can affect your assignment. Praise the name of the living God. Forest number 2, the forest of business. Msitu wa biashara. Biashara ni nyingi kama nini, na wengi wanachukua pesa, na hata bank they are very kind nowadays. Unakutwa mahali huko unaambiwa wewe you qualify for a loan. Kuna watu wengi walipofika katika huu msitu waliwekeza wakapoteza kila kitu, wakabaki wakilipa pesa. They had a fortune, but this fortune ilipotelea katika huo msitu, msitu wa biashara. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna biashara nyingi duniani, Lakini Mungu amekuchagulia biashara unayopaswa kuifanya, na ukielewa ni biashara gani, uiendee, uingie katika hiyo biashara, utafanikiwa, utafaulu katika maisha haya, utapokea utajiri ambao umefichwa katika ile biashara. Praise the name of the living God. May God deliver everyone who is in the forest of business in the mighty name of Jesus Christ. I refuse every confusion in our investment in the mighty name of Jesus. Adui shetani. Unajua tunapoambiwa kwamba yeye ni simba agurumaye, anatafuta watu. Kwani anatafuta nani? Anatafuta watu ambao wako na pesa, na kwa sababu ni mwizi, Biblia inasema kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Kwa hivyo anavizia watu aharibu kile wako nacho. Ataharibu namna gani? Katika msitu wa biashara, wawekeze vibaya, wapoteze pesa zao. Praise the name of the living God. May God deliver you from this forest of business in the mighty name of Jesus. Na wale wamepotelea katika huu msitu, may God deliver you. Wale wamekumbwa na indecision, yani unashindwa kumake a decision. Nitaongea baadaye mambo yale hufanya tuingie katika msitu. Wakati unafika wakati wa kuwekeza, mpendwa, unaweza kujipata huko katika msitu. Unaweza potelea ndani. Na kuna watu siku ya leo Mungu akiwaangalia, as much as you are doing something in life, you are not doing what you ought to do. You are just lost in a forest of businesses. You are not in the business that God ordained for you. You are just lost in that forest. Na unajua katika msitu ni rahisi kuangukia sungura ama swara na unapata kitoweo. Wengine tunaishi kwa kuangukia. Umeshawahi kusikia watu wakisema nimeangukia leo? Ako msituni. Watu msituni huwa wanaishi na kuangukia. Kaswara kanapita, unajificha vizuri, unagonga, unakula siku mbili, bado uko kwa msitu, haujatokea. Yaani unafanya biashara but it doesn't make ends meet in your life. You are just in that forest. Hata wewe huwa unajua this is, I don't know. Hata unaweza kuta mtu anafanya biashara lakini ukikaa naye vizuri anakuambia mimi sijuangi napaswa kuwa nikifanya nini. Sielewi. Na kila asubuhi anaamka mapema lakini haelewi. Kwa hivyo ako msituni. If you can locate such a person in the spirit, they are in a forest. Praise the name of the living God. Hallelujah. I pray that God will deliver you from the forest of business in the mighty name of Jesus, and that God will fill you with the knowledge of His will in all spiritual wisdom and understanding. Receive the counsel of God. Receive the word of the Lord concerning your life in business, in investment, in the mighty name of Jesus. Wale wanaofanya kazi na unatafuta mahali pa kuwekeza ama utafanya nini na pesa yako, mwambie Bwana, niondoe katika msitu wa biashara. Praise the name of the living God. Hallelujah. The other forests, from the forest of business, we also have the forest of choosing a career, especially when you look at our young people. Wakitoka kama form 4, wanaingia katika msitu. Enda kwa college, unapatiwa brochure, imeandikwa courses kama 50. Yaani unaziangalia mpaka unashindwa gani ni gani. Ni msitu wa career. Unashangaa, which one do I choose? Zamani zilikuwa chache, unajua ni daktari, mechanic, pilot, zilikuwa chache. Siku hizi kuna majina mengi. Zingine kwanza zimetokea mpya mpya. Msitu unaendelea kumea miti mpya. Na vile msitu unamea miti mingine ndio unakaa giza. Kwa hivyo kuna kuwa na uwezekano wa watu kupotea. There is a lot of confusion today in choosing a career. Lazima tujue jinsi ya kuombea watoto wetu na kuwasaidia na kuelewa talanta walio nayo na kujaribu kuwaelekeza wasipotelee katika huu msitu. There are many people. Unakuta mtu alitrain to be a hotelier, lakini leo ni mechanic. Ni kwa sababu gani? Wakati alienda kusomea hotelier ni msitu aliingia akapotea. Wakati alitokea kwa msitu ndio alijua mechanic ndio ningewengezana naye. But it is too late, hawezi enda shule kusoma, anafundishiwa jua kali. There are many people kile walitrain is not what they are doing. Because they found themselves in a forest. And you don't, the Paul said, We are not unaware of the schemes of the devil. The devil is a schemer. The devil is a strategist. Anajua kuharibu maisha ya mtu ni kumkosesha kujua kuchagua kile kinalingana na talanta yake. Kuna uchunguzi moja ulifanywa Marekani na ulikuwa unaonyesha ya kwamba watu huwa wanakufa between 6 in the morning na saa 3. Uchunguzi ulipofanywa ya kwamba watu wanakufa kuanzia saa 12 mpaka saa 3, matokeo ilikuwa nini? Ilionyesha ya kwamba ni kwa sababu watu huamka kwenda kufanya kazi ambazo hawazipendi. Kwa hivyo anapoamka anakumbuka hii kazi naenda kufanya, nafanya tu kwa sababu ya pesa, siipendi. Anashikwa na stroke na kifo chake kinaanzia pale. Kwa sababu gani? Career, kuchoose career ni msitu. Hallelujah. May God help us to choose careers. May God give us the wisdom to help our children that they may be able to choose the right careers. We break the spirits of the enemy that operate in this forest in Jesus' name. Another forest is a forest of friends. Msitu wa marafiki. Do you know God cares about friends? The Bible says bad company corrupts good character. Do you know many people, especially young people, are destroyed by peer pressure? Je, unajua watu wengi walioingia katika tabia na mambo yaliyowaharibu waliingizwa na marafiki? Shetani anapotaka kudestroy maisha ya watu, anaweza kutumia watu wabaya kuja katika maisha yako. Shetani anaweza kuleta watu wabaya hata kwa watoto wako, kwa shule. Wako assigned kudestroy mtoto wako, alete marafiki wabaya. Shetani anaweza kuleta marafiki wabaya to your husband. Your husband is good, lakini the enemy amecalculate atamweza kwa marafiki wabaya. Your wife ni mzuri, lakini adui anaweza calculate atamweza kwa kuleta watu wabaya. You are gifted, lakini adui amejua the only way you can be destroyed ni kuleta watu wabaya. You must pray for divine connections. You must pray for destiny helpers. You should not hang around with everybody. That does not mean that you don't love people. You love people, but you are not called to hang around with everybody. Wanadamu ni kama sponge. Ukiweka sponge moja iko na oil na ingine haina, ile ambayo haina itakunywa oil. Sisi maisha yetu, because we are spirit being living in a physical body. Usione huu mwili uone tu manyama, na ukikaa na mtu hakuna kitu inakuaffect. Spirits zinaweza kushikana. Ndiposa ukiona watu wanakaa pamoja mpaka wanafanana. Si unaona tunafanana mke wangu? Mkikaa mnafanana, mnakaa ni kama sister na brother, mlizaliwa pamoja. Yeah? Mkikaa na mtu unakuta unaongea vile huwa anaongea. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati nianza kuhubiri kwa radio, kuna watu wengi waliniambia wali confuse mahubiri yangu na mahubiri ya Bishop Harrison Ng'ang'a. Yaani kukaa na mtu inaweza kuinfluence maisha yako either positively or negatively. Praise the name of the living God. Bwana akomboe walio katika msitu wa marafiki katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. The other forest is the forest of lifestyle. Lifestyles can affect you. And we have many lifestyles to choose from. Kuna watu hata saa hizi huwa, sijui kama umeshawahi kuona, especially ukiona katika maisha yako hauna mtindo kama ni wa nguo fulani ambao unaweza kuvaa. Ha? Yaani wewe ni watu huwa unaenda ukiangalia watu kwa barabara, na huyo mama hiyo inaingia vizuri, unaenda kama hiyo. Unasema kuna skati nimeona imetokea iko na madoadoa ya black na ya blue. Unasahau hata shape ya mwili wako haiwezi kubaliana na nguo kama hiyo. Lazima ujue kuishi maisha yako na ujue ni kitu gani kinakufaa. Praise the name of the living God. Sio kila mtu akikwambia navaa hii, sisi tunaendaga outing na bwana yangu Mombasa, na wewe unajaribu kuingia magari ya Mombasa na hata hujui Mombasa ni wapi. Mama Njoroge aliniambia ati watu lazima wawe wanaenda outing mara moja kwa mwaka. Your husband anakuambia outing ni nini? Guthie nja, kuenda nje.
Wewe unajaribu kukopi lifestyle ya watu. Kaa nyumbani kula sukuma na ugali na ukubali maisha iendelee. Wacha kuchukua lifestyle za watu na kuzifanya zako. Haujui walianzia wapi. Praise the name of the living God. Amen. Ishi maisha yako. Bwana apewe sifa. Nimeona watu wako na pesa na hawanunui gari. Wameelewa lifestyle yangu, sio lazima nihitaji gari. Na wanatosheka. Na wengine hawaja qualify kununua gari na wanajisukumilia kununua gari. Kuna watu yani in life maisha yao haijapangika. Yani hata ukisikiliza maisha yako unasikia sijapangika. Na kwa hivyo unajikuta ya kwamba maisha yako iko fogodhari, haina mpango, kwa sababu haujaweza kuchoose a lifestyle ambao unafaa kuishi. Na unajua Christianity is a lifestyle. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na kwa hivyo kuna watu wengine hata mambo kama fasting ni surprise. Kwani tena fasting? Kwa sababu hiyo lifestyle haijaingia. Lakini kuna wengine fasting it is natural, it is normal. Kwa sababu ameichoose kama lifestyle yake, inaingiana na mipango yake, inaingiana na njia yake ya kukula. Kuna mtu maombi haiwezi kuwa lifestyle kwa sababu vile anaishi kuomba itakuwa ngumu. Kuna maisha ukiishi maombi itakuwa ngumu. Kuna lifestyle ukiishi inakubalia uweze kuomba. Kuna lifestyle ukiishi haitakukubalia uweze kushikana na Mungu. Utakuwa unapata laini inapotea. Na kuna watu wanaishi katika hiyo maisha, huwa wanashika laini inapotea, wanashika inapotea, kwa sababu hawajui lifestyle ambao wanafaa kuishi. Wamechanganya lifestyle kama tano na mbili ni za watu ambao hawajaamini. That is why the Bible says that we should live a life that is worthy of the calling that we have received. Our lives, our lifestyle must go with the calling. Praise the name of the living God. So wacha kuona maisha ya watu na utake kuishi kama wao na haujaitwa kama wao. Na hiyo itaweza kutukomboa katika hata yale mambo huwa yanatusumbua. Kuna watu wengi mmejibebeza mizigo mizito na mnajisumbua na mambo mengi because you want to adopt somebody else's lifestyle. Unapotelea katika huo msitu. Another forest is the forest of faith and religion. Unaitwa msitu wa imani na dini. Imani ni nyingi sana duniani. Dini ni nyingi sana. Hata katika dini moja kuna imani tofauti. Kwa hivyo kuwa Mkristo, I think Christianity is about 30% of all the world religions. But even Christianity is also divided. Hata wale tunaweza kusema ni Protestants. Protestants ni wengi, ni vikundi tofauti. Kwa hivyo ni kumaanisha there is a forest in this life that is called the forest of faith and religion. Na unaweza potelea katika huo msitu. Unaweza kuchanganyikiwa katika huo msitu. Na kuna watu wengi shetani huwanasa katika msitu wa imani na dini. Unajua kuna watu huchanganya imani na dini. Anaenda hii ya kurukaruka, anaenda hii ya somersault, anabatizwa na maji, anabatizwa na moto. Sasa ni gani itafanya kazi? Anawekelewa mikono. Anaenda ingine anakunywa maji. Anaenda ingine anapatiwa mafuta. Anaenda ingine anaoshwa miguu. Sasa ni gani itafanya kazi? Si ukae moja. Unachanganya nyingi mpaka unakuwa mlevi. Dini na imani ni msitu, na unaweza potelea huko ndani. Na maisha yako shetani anaweza kuyaharibu kupitia imani na dini. Praise the name of the living God. We refuse every confusion of faith and religion, and we declare soberness in our lives. Tunakataa kupotelea huo msitu katika jina la Yesu. We refuse every spirit of deception in the mighty name of Jesus. We refuse to be lost in the forest of faith and religion. Bwana asifiwe sana. Wewe haujui mtu mmoja ambaye amelipotelea katika huo msitu na maisha yake yanaharibika. Jina la Bwana ipewe sifa. Maisha ya mtu inaharibiwa kwa sababu amechanganyikiwa. Kama siku zile tunazoishi, hata ukisema ni Mkristo, Bado kuna watu wamechanganya imani kwa njia tofauti. And that is why Paul said that some of them have already fallen from the faith. Wameanguka, wametoka katika imani, hawako katika imani tena. Biblia inasema some of them have shipwrecked their faith. Huh? Yaani wameangusha meli ya imani baharini. Usicheze na mambo ya imani, unaweza kuangusha meli yako ya imani baharini. And always when I pray, I always try to connect from the time I gave my life to Jesus 20 years ago. Nisikie, is there a flaw or am I lost? Do you know you can be here and you are lost in the issues of faith and religion? You can be lost. You can be confused. Unaweza kuwa umechanganyikiwa. Kuna watu walikuwa wanatumikia Mungu, wanajua, lakini baadaye they shipwrecked their faith. Na inakuwa shida. May God deliver you from that forest of faith and religion in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the living God. I declare that you not have the wrong faith in your life. I declare that you're not going to fall away from the faith. I have seen sincere people who love God, but their faith is wrong. Yeah? Na hivyo ndivyo Paul alikuwa anasema in Romans 10:1 ya kwamba niko na ushuhuda juu ya my people the Israelites that they love God, wanampenda Mungu, lakini hawakujua njia ambayo Mungu hutumia kuokoa watu wake. Unaweza kuwa very sincere na unampenda Mungu. Haujawahi kuona watu sincere wanampenda Mungu vile wanabeba bendera kwa barabara? Unafikiria mtu huyo anabeba bendera kubwa hivyo hampendi Mungu? Ha? Mtu anaweka msalaba, unatoka hapa unafika hapa. Mtu anabeba, anavaa gunia kwa barabara. Nasema kama vile ilivyofanyika wakati wa Jona. Sasa huu ni wakati wa Jona kweli? Unaitwa msitu. Yaani unaona ndugu alikuwa hapa anaimbia Mungu vizuri, baadaye unamuona ndio huyo amevaa gunia. Unashindwa sasa ni fashion imechange ama ni nini? Ni msitu ameingia na unaweza potelea huko ndani. Baada ya kukaa na kugwaragwara na gunia, unaona amevaa nguo mrefu soft kama ile nilikuwa naye Sunday. Kujaribu kujiokoa na gunia, anaanguka katika msitu bado. This is a forest. Na hakuna kitu kibaya kuwa na faith that doesn't work. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na confidence in the wrong thing. Unakuwa na confidence. Unaweza tembea hata juu ya misumari kama vile Yesu alivyoteswa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Unasaidia Yesu kubeba msalaba kama Simon wa Cyrene. Unatengeneza msalaba wa bao, unasema namsaidia Yesu msalaba. Hata unaweza kusulubishwa. Inaitwa the forest of faith and religion.
Seek ye first the kingdom of God and his righteousness,
Msitu wa dini na imani. Na unaweza kuwa hapa katika hii kanisa siku ya leo and you need some alignment to come out of that forest.
and all these things shall be added unto
I declare your deliverance today in the mighty name of Jesus.